For love, pain for love, pain for love. Maumivu, pain for love, pain for love, pain for love ya mapenzi.
Kunywa shemeji, shemeji.
Kwa hiyo siondoke.
Ah, ondoki baby. I love you. I love you baby. Ya mwisho bibi.
Mpaka amalize hii.
Pesa. Hapo kwenye kumaliza nini pombe?
Maliza pombe.
Hey, baby.
Pombe ndo namaliza.
Baby.
Naam pesa.
Kaambie kitu mwanangu.
Na
Mimi mwenzio nakuzimikia kinyama nyama. Nakuzimikia mpaka nauma.
nitakuzindua, nitakuzindua.
Yeah, sawa baby.
Nitakuzindua. Sio pombe.
I love you baby.
No my God.
Mtilie na hiyo kaa vipi? Muongezee na hiyo mpe ya kwako.
Ongea.
Usilewe sana inatosha.
Baby imetosha. Baby wangu
Mpe.
Ewe.
nakupenda.
Chama mdomo bwana.
Sawa.
Unywa shemeji.
I love you baby.
Kumbe unanipenda.
Sana baby.
Pain for love, pain for love, pain for love. Maumivu, pain for love, pain for love, pain for love ya mapenzi. Pain for love, pain for love, maumivu ya mapenzi. Pain for love, pain for love, pain for love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia.
Shemeji. Shemeji.
Maumivu ya mapenzi,
Mbona umelala hapa shemeji?
Nilikuwa namsubiri kaka yako.
Ulikuwa unamsubiri kakaangu? Kivipi?
Yaani kaka yako tangu alivyoondoka jana asubuhi mpaka sasa hajarudi. Hajanipigia simu, hajanitumia message, sijui chochote kuhusu yeye.
Na hii tabia ya kaka kutokurudi nyumbani imeanza lini?
Jana ni mara yake ya kwanza yeye kulala nje. Hajawahi.
Mimi nadhani hapo kutakuwa na jambo tu, si bure. Maana kakangu ni mtu mzima sana na hajawahi kumisbehave hata siku moja. Mimi nafikiri kwa mvumilivu tu. Tujaribu kumtafuta tujue amepatwa na nini.
maumivu ya mapenzi.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Sawa, lakini kingine sio picha nzuri wewe kuendelea kulala hapa kwa sababu kuna wageni mbalimbali wanaingia hapa. Huenda wakaingia hapa na wakatufikiria vibaya. Hivyo nilikuwa nakushauri uende ukapumzike ndani.
Basi mimi ngoja nikalale kidogo.
Basi sawa.
Pain for love, pain for love, pain for love. Maumivu, pain for love, pain for love, pain for love ya mapenzi. Pain for love, pain for love, maumivu ya mapenzi. Pain for love, pain for love, pain for love. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa.
Raymond, hiki ninachokiona ni macho yangu ama ndio uhalisia?
Unaona kitu gani? Asubuhi asubuhi unataka kuanza mambo yako haya ajabu ajabu, si ndio?
Hii ni nini?
Ndio nikuulize wewe nini?
Imetoka kwenye koti lako.
Kwenye koti langu nimetoa simu yangu na nimeweka hapa hivi. Unanitafuta asubuhi asubuhi, si ndio? Nimefika hapa sijataka kukuongelesha kabisa kwa usalama.
Yaani nisipokuona ndani ya siku tatu kabisa nakosa raha. Yaani nimekuzoea kuliko chochote. Yeah. Unajua wewe ni mtu ambaye nimekuweka ndani ya moyo wangu, ambaye umeingia kabisa ndani ya nafsi yangu, na sitamani kukukosa hata dakika moja mbele yangu. Hata mimi nimekumisi sana, na kwangu siku inakuwa kama mwaka.
Raymond, hata kama unanidharau, mbona imezidi sasa? Mpaka kunirudia na nguo za ndani nyumbani.
Wewe una heshima gani unataka uheshimiwe?
Wewe ndio umeanza kunidatisha, kwa maana nikiongelea wasichana warembo au wasichana wazuri, basi wewe utakuwa ni namba moja. Ni zaidi ya yule Queen Elizabeth wa Uingereza. Hata wewe baby, maneno yako ni matamu tena zaidi ya asali.
Ni kweli nimekuwa mkimya kwa kipindi kirefu, lakini ndo hadi hizi dharau.
Maumivu ya mapenzi.
Raymond, hizi si dharau hizi.
Wewe unataka heshima gani zaidi ya kuwa mke wa mtu? Heshima gani unaitaka wewe?
Raymond, wewe ni mume wangu. Nina haki ya kujua kila kitu kinachokuhusu wewe. Umeondoka hapa jana asubuhi, ukalala huko huko bila kuniambia chochote. Asubuhi ya leo unanirudia ukiwa na nguo za ndani. Kweli?
Sikiliza mwanamke, nikwambie kitu. Mimi ndo mwanaume humu ndani. Sipangiwi na mtu yoyote. Niamue kurudi leo, kurudi kesho, kurudi kesho kutwa. Ni maamuzi yangu mimi. Umeelewa? Sipangiwi na mtu.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi.
Huenda umesahau labda, lakini mimi ni mkeo. Mimi sio mfanyakazi humu ndani, mimi ni mke wako.
Usinipangie. Shukuru Mungu nimerudi salama, hujapewa taarifa za nimekufa wala nini, basi inatosha. Umeelewa? Sitaki vurugu asubuhi.
Nimechoka Raymond, nimechoka, nimechoka hii ndoa mimi. Kwa nini najuta kila siku nalia mimi tu humu ndani?
Pumzika.
Kwa nini?
Kama umechoka, pumzika. Umeelewa? Au tua huo mzigo uliobeba. Wewe ndani unakula, unakunywa nini? Kama mfanyakazi tu ndani. Kaa tulia, kula kunywa. Choo kipo, jisaidie bure. Shida yako nini wewe?
Hivi unahisi kwetu nilikuwa sili? Raymond, mimi kwetu nilikuwa nakula. Tena nakula chakula chochote ninachokitaka, nalala pazuri, nafanya chochote ninachokitaka.
Kwa hiyo unanipandishia sauti, si ndio?
Sio kama nakupandishia, ila nakwambia kwa sababu inaniumiza Raymond.
Unataka kufanyaje?
Naumia.
Na kuuliza unataka kufanyaje?
Niachie, niachie.
Unataka kufanyaje? Unataka njoo.
Niachie.
Unataka kufanyaje?
Niachie. Raymond, nataka uniambie hiyo nguo ni ya nani?
Ingia ndani, ingia ndani.
Sitaki, nataka wewe ndugu yako ajue.
Ingia, akisha jua itakusaidia nini?
Niache, niache. Niache.
Oh, baby sorry. Ngoja ngoja nitakucheki.
Wewe mjinga wewe. Wewe unagombanaje na mwanamke wewe una akili nini? Wewe watu wananiambiaje? Wewe fala. Wewe no.
Raymond! Raymond, acha!
Tulia. Tulia.
Acheni!
Dogo tulia.
Nisikize. Bro.
Dogo.
Bro nakuheshimu.
Dogo tulia.
Bro nakuheshimu.
Wewe mwanamke nenda ndani.
Brother, sikiza nikwambie. Wewe unagombanaje na mwanamke?
Wewe mwanamke nenda ndani.
Mwanaume mzima unagombanaje na mwanamke?
Nenda ndani. Dogo mpishe bwana.
Eh, yaani mwili mkubwa unagombana na mwanamke bro.
Dogo hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, umesikia dogo?
Kwa kama ni kwako, kama ni kwako ndio tukufanyaje?
Hapa kwangu. Ingia ndani mwanamke.
Kaka, ngoja kwanza.
Mwambie mwanamke ingie ndani.
Wewe mbona kwa hivyo wewe? Bro kwa mjinga.
Mwambie mwanamke ingie ndani.
Sikiza, nisikize, tutagombana.
Dogo wangu.
Tutagombana. Bro, nakuomba. Nakuomba tafadhali.
Sasa nawahi kazini.
Nakuheshimu.
Nikirudi mtanijua.
Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata.
Karibu sana.
Ah, asante.
Ndio.
Yeah. Hongera. Naona mashallah.
Unajua ni muda mrefu sana. I think nakumbuka toka ulikuja mara mwisho ofisi yetu tupokuwa kule.
Ila sasa hivi tumeimprove kidogo. Sio jua bwana, miaka inaenda na siku siku inavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Sasa hivi tumeongeza matawi, unaona. Kwa hiyo kiuzuri entertainment masuala yote yako vizuri yani. Yeah.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Inshallah.
Yes, ni umefanya kitu kikubwa sana.
Sasa.
Yes, umefanya kitu kikubwa, yani kiufupi nimependa. Hongera sana.
Sijali. Tumshukuru.
Nilikuwa na taarifa kidogo. Suni tutakuwa na wageni nyumbani.
Ugeni. Kwema lakini?
Kwema.
Niambie ugeni wa aina gani bwana? Ugeni wa heri, ugeni wa shari?
Ni waheri.
Wa heri.
Yeah, ni waheri.
Yeah.
Si unajua mimi mtoto wako naweza kusema nishakuwa. Yeah, nahitaji pia kuwa na mwenza wangu. Kwa hiyo atakuja kutoa posa.
Wow. Just good things. Jambo la heri. Jambo la heri sana. Unajua kwa hatua kama hiyo ufikia sio kitu kibaya. Unajua still sana kwa mwanamke ni kitu kizuri, unaona. So endapo kama wewe mwenyewe mtu wako ambaye atakuja kufanya hilo jambo, I think kama fukutoa mali, wewe mwenyewe ndio unajuana. Na otherwise kwa upande wangu mimi nimelipokea.
Ai, nafurahi.
Kwa kuwa umenipa hiyo taarifa, nitawataarifu ndugu zetu wengine pia wapate kulijua hilo jambo.
Haina shida. Nashukuru sana.
Kuna lingine?
Sina nyingine.
Kuwa huru kama kuna lingine, mimi yangu hapo bwana.
Hapana.
Hamna lingine. Otherwise,
Okay, sawa. Mimi kuna sehemu naenda, basi nikuache uendelee na majukumu.
inshallah.
Yes.
Inshallah. Karibu sana mko.
Asante sana.
Naomba wasalimie bwana mko.
Haya, bye.
Okay. Okay. Let's do this.
Sikutegemea kama unapitia madhila magumu namna hii. Shemeji, umenikosea sana. Kwa nini hukuniambia kama haya mambo yalikuwa yanakukuta huko nyuma?
Maumivu ya mapenzi,
Shemeji, mimi yule ni mume wangu na nimefanya haya yote kwa sababu tu ya kuilinda ndoa yangu. Lakini pia nampenda. Ndio maana nilikuwa tayari kufanya kila kitu ambacho yeye anakitaka ili tu tuwe na amani ndani kwetu.
Hata kama unampenda kiasi gani, huwezi kufanya hayo uliyoyafanya wewe. Hebu pata picha kama mtu yule huyo angekugeuka au akaweza kukua hata usiku wa manane, ungeweza kufanya nini wewe? Eh?
Kiukweli shemeji, nimekuwa nikipitia changamoto nyingi na kwa muda mrefu sasa. Yaani tangu tuingie kwenye ndoa nilikuwa na siku chache tu za kuifurahia ndoa yangu. Siku zilizofuata zilikuwa ni siku za vilio, maumivu. Nafurahi nikiwa nje na watu, ila nikiwa ndani naumia.
Maumivu ya
Lakini nilivumilia nikiamini kwamba huenda akabadilika akawa mwanaume yule ambaye mimi nimekutana naye mara ya kwanza.
Hivi Emi, umesahau wahenga wana msemo wao mmoja unasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua.
pain of love, pain of love, pain of love, maumivu,
Baby.
Jamani. Karibu. Jamani.
Sasa mbona uko hai hai?
Bwana, nimetoka huko. Nimewamisi. Nimesema siwezi kulala leo. Lazima nije kuwaona.
Kwa nini umeshindwa hata kunipigia simu tu kwamba baby nakuja?
Hapa kama nyumbani tu baby. Sina kuja muda wote mpaka nipige simu. Kwanza nimefanya surprise. Nije kufumania.
Yaani uje kufumania wakati mlinzi wa kwanza niko hapa.
We, naaminije mama?
Yaani usiku kufanya ujinga wake.
Yaani hiyo siku nitaanza kumpiga mimi kama hujafika. Nikasema ngoja nije taratibu, sipigi simu wala siongei.
Listen. Naomba atakapofika tu aonane na mimi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Okay.
Bosi.
Raymond.
Naam bosi.
Unajua sasa hivi saa ngapi?
Najua ni saa ngapi lakini kuna changamoto kidogo za kifamilia zimefanya nichelewe.
Raymond.
Naam bosi.
Tukisema humu ndani kila mtu aendekeze changamoto za kifamilia. Hivi unafikiri ofisi itakuwa katika hali gani?
Itakuwa kwenye hali mbaya.
Itakuwa katika hali mbaya.
Ndio. Naomba unisamehe kwa hilo.
Afu mbona kama upo sawa?
Yeah, I'm good. I'm good. Niko sawa.
Kweli kabisa uko sawa.
Niko sawa bosi.
Kabisa uko sawa.
Kabisa kabisa bosi wangu, niko sawa.
Simama na mguu mmoja.
Pain of love, pain of love, pain of love. Maumivu, pain of love, pain of love, pain of love. Ya mapenzi, pain of love, pain of love. Maumivu ya mapenzi, pain of love, pain of love, pain of love. Is Buguza. Nikikumbuka maneno alonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi nilopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Alosema mapenzi hayalazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa ndoa ndoano, ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno, ndoa ilojaa chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi,